Kati Maliyatabu ni mwenyekiti na mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Bwana, niko hapa kwanza kuwashukuru kwa ushirikiano ambao mmetupatia wakati miaka 5 iliyopita. Tumefanya mengi, tumefanikiwa mengi, na sasa hivi tunakwenda kuendeleza maendeleo endelevu, sio tunaenda kuhangaika kuyatafuta, tunakwenda kuendeleza maendeleo endelevu. Kwa hiyo leo tunazindua kampeni yetu nzuri na rafiki ya kuwafikia watu walipo. Sisi ni viongozi lakini ni watumishi. Kwa hiyo tarehe 27 tukakipigie kura Chama cha Mapinduzi kwa wagombea wake wote. Lakini tarehe 25 tutakuwa na mkutano mkubwa wa kampeni utafanyika Bonyokwa stendi, na tarehe 24 tutakuwa na mkutano mkubwa utafanyika maeneo ya Kanada. Umeelewana?
Ndiyo.
Tutakwenda kueleza nini tumefanya kwa miaka 5 na kitu gani tunakuja kufanya kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo wewe, yule na mwingine mualike aje asikilize. Sisi ni watu wa vitendo, ni watu wa kufanya mambo yakaonekana. Wengine hapa ni mashahidi, Bonyokwa haikuwa hii. Sasa hivi mpaka unajiself unasema huko Bonyokwa tumefanya kazi ya ziada, lakini mwanzo ukisikia Bonyokwa unaingia kona unasema mimi sikai huko. Kwa hiyo tumeisimamisha Bonyokwa, imekaa kwenye viwango vyake. Kwa hiyo tarehe 27 tuwahi tuwe tukapige kura mapema, tuchague, alafu tukaendelea na shughuli zetu. Sisi ombi lenu nyie mtupigie kura, masuala mengine tuacheni sisi, wala huna sababu za kukaa na linda kula nafanyaje? Hapana, piga kaendelea shughuli, kwa sababu shughuli za uchumi zina umuhimu wake kwenye maeneo haya. Kwa hiyo tunawaomba mkichague Chama cha Mapinduzi, mchague Maliyatabu, mwachague na wajumbe wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Sasa angalia huyo mtu anayekunongoneza nongoneza ana sifa za kufanya hayo, lakini tunakuja kuchagua jaji ama hakimu wa mtaa, manake kesi zote zitaanzia wapi? Serikali ya mtaa. Kwa hiyo je, huyo mtu anayekunongoneza ana uwezo wa kusimamia haya majambo? Lakini tunachagua waziri wa mambo ya nje na msemaji wa mtaa wetu aje atusemee na atuwakilishe kwenye vikao mbalimbali vya nje na mashirika kadha wa kadha. Lakini hatuishii hapo, tunaenda kuchagua waziri wa afya, usafi na mazingira aje ashughulike na afya zetu, mazingira yetu, ili ukiwa na afya njema unao uwezo wa kufanya shughuli zako za kimaendeleo. Lakini tunaenda kuchagua mtu atakayeshughulika na masuala mazima ya makundi maalum, vijana, wanawake, pamoja na wenye ulemavu. Yaani aje afungue fursa za vijana, aje afungue fursa za wanawake, aje afungue. Je, huyo anayekunong'oneza ana hizo sifa? Mimi nasema yako mengi, sitaki tupoteze muda wenu kwa sababu kuna mengi tutakuja kuyasema. Chagueni Chama cha Mapinduzi, chagua Jabali Maliyatabu lije likutumikia. Asante sana.